Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, uhayikum bitahiyati lislami lmubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, darasa letu la leo litakuwa ni darasa ambalo linazungumzia familia au linazungumzia aina za familia ambazo zipo katika jamii yetu. Na je, ni familia gani ambayo ni nzuri inapaswa sisi Waislamu tushikamane nayo ili tupate kuwalea watoto wetu vizuri na ili tupate kuziweka familia zetu katika hali nzuri ya Kiislamu. Lakini darasa letu la leo kikubwa zaidi litarakiz katika anwaul usra, aina za familia. Ndugu zangu Waislamu, anwaul usra, aina hizi za familia, laqad dhakara al-ikhtisasiyuna, hakika wametaja wale watu ambao wamebobea katika haya mambo. Ya'lamu bi'ilmi al-ijtimai wan-nafsi anna al-usrata fi al-mujtami'at al-insaniya laysat dhata namtu wahid. Wale watu ambao wamebobea katika haya maswala ya kifamilia wametaja kulingana na elimu ya ijtimaa na elimu ya nafsi ya kwamba hizi familia katika jamii yetu tunayoishi ya kiubinadamu hazipo familia hizi katika aina moja, bali zipo familia za aina tofauti. Wa innama hiya dhat anwa'i mutaaddida. Familia hizi ndugu zangu, zipo familia za aina tofauti. Wadhalika binnadhari ila muamalatiha lilatfal. Na familia hizi ndugu zangu utazipata na utazitambua vizuri pindi unapoangalia jinsi wanavyoishi na watoto wao, pindi unapoangalia jinsi wanavyotaamaliana na watoto wao, ndio utaitambua hii ni familia fulani na hii ni familia fulani na hii ni familia fulani, katika hizo familia ambazo tutazitaja katika darasa letu la leo. Lakini pasi na kuchelewa, tunataja familia ya aina ya familia. Pasi na kuchelewa, tunataja aina ya familia ya kwanza kabisa ambayo anaiita al-usratu nabidha. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa familia ambazo zipo katika jamii yetu kuna familia ambayo inaitwa annabidha, al-usratu annabidha. Ni aina ya familia gani hii? Nini maana ya familia hii? Anasema wahiya al-usratu allati yakunu tiflu fiha mambudha wa ghair marghub fihi imma min al-ab au min al-um au min kilaihima. Ndugu zangu, familia hii ni ile familia ambayo anakuwa mtoto hapati mapenzi kutoka kwa baba wala hapati mapenzi kutoka kwa mama. Mtoto huyu anakuwa ni dhayik, mtoto huyu anakuwa ni mwenye kusimangwa. Mtoto huyu maisha anayoishi na wazazi wake ni maisha ya kubanwa. Mtoto hapati mapenzi kwa baba yake, mtoto hapati mapenzi kwa mama yake, mtoto anapata ugumu kutoka kwa baba. Mtoto huyu ni wa kuteswa, mtoto huyu ni wa kupigwa kila wakati, mtoto huyu ni wa kukomazwa. Na familia hii ndugu zangu ni familia ambayo inamtoa mtoto na inamuathiri mtoto, anakuwa ni mtoto wa ajabu. Kwa sababu gani? Ni mtoto ambaye amekosa ule upole wa baba.
Ni mtoto ambaye amekosa ule upole wa mama, ni mtoto ambaye amekosa malezi yale ya kutunzwa vizuri kutoka kwa baba na mama yake. Hajawahi hata siku moja kupata mapenzi ya baba. Mtoto hajawahi hata siku moja kupata mapenzi ya mama. Fala yulaqi ayya hanan au atf minhuma, mtoto huyu apati upole kutoka kwa baba wala kwa mama. Ndugu zangu, ikiwa iko hivi, basi mtoto huyu anakuwa ni mtoto hatari katika jamii yetu ya sasa hivi. Kuna wakati ndugu zangu, sisi wazazi ndio tunasababisha watoto wetu wawe mapanyarodi. Kuna wakati wazazi ndio tunasababisha watoto wetu wawe ni watoto wamebeba uwizi na ujambazi. Ni sisi, kwa sababu mtoto amelelewa malezi magumu, malezi ya kupigwa, malezi ya matusi. Ndugu zangu, mtoto huyu anakuwa ni mtoto hatari katika jamii. Lakini athari ambazo anazipata mtoto huyu ni athari zisizopungua tatu. Mtoto akikosa mapenzi kutoka kwa baba yake, mtoto akikosa mapenzi kutoka kwa mama yake, mtoto akikosa mapenzi kutoka katika familia yake, akikosa mahaba kutoka kwa baba na mama, asipolelewa vizuri, mtoto huyu akawa anabanwa, mtoto huyu akawa anatukanwa, anateswa, aachwi, apewe ule uhuru fulani ule wa kujiona kwamba mimi nina baba na mama. Mtoto yupo amebanwa ndani ya nyumba, hapumui. Inasababisha athari zifuatazo. Athari ya kwanza ambayo anaipata mtoto huyu, anakuwa mtoto huyu na kaswatul qalbi. Mtoto huyu anakuwa na moyo mgumu. Kwa sababu gani? Amepata mateso kutoka kwa baba, amepata mateso kutoka kwa mama, hajapata mapenzi ya mama, hajapata mapenzi ya baba. Ameishi kwa kuminywa, ameishi kwa kuteswa. Inasababisha mtoto huyu kuwa na moyo mgumu. Na nini natija ya mtoto kuwa na moyo mgumu? Natija yake ni kutokuogopa. Ndipo hapo anapoingia katika wizi, kwa sababu haogopi kwamba nikiwa mwizi nitapigwa, nitakufa au nitafungwa. Haogopi kwa sababu amekuwa na moyo mgumu. Hiyo ni athari ya kwanza ambayo anaipata mtoto wa aina hii. Athari ya pili, asarqa. Allahu akbar. Anapata athari mtoto huyu ya kuwa mwizi. Hiyo ni athari ya pili. Athari ya tatu mtoto huyu anaipata almailu ila aljarima. Mtoto huyu anakuwa anaelemea moja kwa moja katika maovu. Usidhanie ewe baba, usidhanie ewe mama kwamba kumpiga mtoto na virungu na kumpiga mtoto pasipo na hadi, pasipo na sehemu fulani kwamba hapa ndio nampiga mwanangu panatosha. Unampiga mtoto, unaweza kusema unapigana na mwanaume mwenzio. Inasababisha mtoto awe na moyo mgumu. Ukifanya hivyo inasababisha mtoto awe mwizi. Ukifanya hivyo, miongoni mwa athari ambazo zinasababisha mtoto huyu kuzipata, mtoto huyu ni kuelekea katika maovu. Ndugu zangu, hiyo ni familia ya kwanza. Familia ya pili wanaita al-usratul qabila. Usratul qabila ni ipi? Anasema al-usratul qabila wa hiya allati tushayyi'u fi nafsi at-tifl al-'atf wa tu'amilu at-tifla mu'amalata hasana. Hii ndiyo familia sasa nzuri ambayo inatakiwa katika familia. Usratul qabila ni ile familia ambayo wazazi wanamlea mtoto wake kwa upole, kwa utaratibu, kwa tabia njema, na muamala wake na mtoto wao. Hii familia na hawa wazazi, muamala wao unakuwa ni muamalatul hasana, ni muamala uliokuwa mzuri. Wakad dallat albuhuth an-nafsiyya ala anna at-tifla alladhi Yanshau fi hadha aljaw yakunu min khairi alabna. Albuhuth na darasa za aina tofauti zimethibitisha, darasa hizo za nafsi zimethibitisha ya kwamba mtoto ambaye anakuwa katika familia hii anakuwa ni katika wale watoto wema, anakuwa ni katika wale watoto wazuri. Yakulu Saimond anasema ya kwamba innal muwatinin as-salihin wa rijala al-ilmi at-tayyibin wa ummala as-salihin wa zawjati as-salihat wal abawain as-salihin ya'tuna min al-usar allati taqbalu al-atfal wa targhabu fihim. Huyu bwana Simon anasema ya kwamba hawa watu wema ambao unawaona na hawa wanaume wazuri wenye elimu ambao unawaona, mashehe, wafanyakazi wazuri, waadilifu, wake wazuri, wake wema na wazazi wazuri ambao mnawaona katika jamii hii, wote wanatoka katika familia hii ambayo tumeitaja al-usratul qabila. Wanatoka katika hii familia. Kwa sababu gani? Wamepata yale malezi ambayo yanastahiki, hawajaminywa, wamesomeshwa vizuri, wamepata mapenzi ya baba na mama. Maal asafi shadid, ndugu zangu, watoto wengi ambao wanakuwa wana matatizo wanakuwa wamekosa malezi ya baba. Unakuta mtoto huyo kalelewa na mama tu, na wakati mtoto anahitajia mapenzi ya pande zote mbili. Ili mtoto awe mtu mwema anahitajia mapenzi ya pande zote mbili, ndugu zangu. Lakini watoto wetu wengi wanakosa mapenzi ya baba na mama. Ndugu zangu, watoto wetu iwe ndio chanzo cha kutuunganisha sisi katika maisha yetu ambayo tunaishi baina ya mke na mume. Watoto wapate mapenzi kutoka kwa baba na mama. Familia ya tatu, ndugu zangu, ni familia wanaita al-usratu al-mustabidda. Familia hii ni ipi, ndugu zangu? Anasema familia hii wayakunu tiflu fiha khadi'an ila suluki al-abawain. Tatizo hilo. Familia hii ni ile familia ambayo mtoto anakuwa ana unyenyekevu kutoka kwa baba na mama. La yu'ta fursa lilwaladi an yatasarrafa. Familia hii, ndugu zangu, mtoto hapewi nafasi ajimiliki yeye mwenyewe, ajifanyie yeye mwenyewe. Kila kitu baba, kila kitu mama, kila kitu dada. Analelewa yale malezi tepwe tepwe, anabanwa ndani, hafanyi kitu yeye mwenyewe. Na mtoto akilelewa hivi, ndugu zangu, atapata athari zifuatazo. Miongoni mwa athari ambazo zitampata katika nafsi yake ni adamu i'timadi tifl ala nafsihi. Mtoto hatoweza kujitegemea, hatoweza kuitegemea nafsi yake, hatoweza kujifanyia yeye mwenyewe. Wa shuuruhu binaqsi walirtibak, mtoto huyu atahisi kama vile ana mapungufu katika mwili wake. Wa suhulatu alinqiyadihi ila subuli dhalal min qibali rufaqai su. Mtoto huyu na atakuwa ni rahisi sana mtoto huyu kuelekea katika uovu kwa wale marafiki ambao atakutana nao wabovu, kwa sababu hajimiliki. Akiambiwa twende huku ataenda, turudi huku atarudi, tufanye hivi atafanya. Kwa sababu gani? Amelelewa yale malezi ya kusikiliza baba anasema nini, mama anasema nini. Toba, ni vizuri sana kumsikiza baba anasema nini na mama anasema nini, lakini kuna kule kuzidi kila kitu baba, kila kitu mama. Mtoto hawezi kujitegemea yeye mwenyewe, na hii inamuathiri baadaye kiasi ambacho kwamba maisha yake yatakuja kuwa magumu, hatakuwa na uamuzi wa kufanya mimi kama mimi, kila kitu baba, mama, kaka, mjomba, dada.
Mtoto huyu itasababisha ahisi mapungufu katika nafsi yake, asiweze kujitegemea, na itakuwa ni rahisi sana mtoto huyu kuelekea kwa marafiki wabovu, waizi, mapanya rodi, mpaka mtoto huyu kuwa muovu kama waovu watoto wengine. Ndugu zangu, familia ya nne wanaita al-usratul musrifa. Usratul musrifa wa na'ni biha al-usra allati tubaligh fi al-muhafadha ala atfaliha wa tasrif fi idhhar al-atf wal-hanan alayhim wa yuwajihu at-tifl fi dhalal hadhihi al-usra. Familia hii ni familia ambayo ni familia inamdekeza mtoto na inafanya israfu katika kumpa upole mtoto, katika kumuhurumia mtoto, hata akikosea hawamuhukumu. Mtoto ameenda ameiba huko, hawamuhukumu, wanamuacha, hawamfanyi chochote. Wanampenda sana, mapenzi yanakuwa mengi kiasi ambacho kwamba hawamfanyi chochote, wanafanya israfu. Athari yake ni nini familia kama hii? Athari yake ndugu zangu, familia kama hii inasababisha nuqsan atifl min athiqa binafsihi. Mtoto, familia hii ikimlea mtoto hivi, basi inasababisha kumwathiri mtoto asiweze kujiamini, asiuamini moyo wake, asiiamini nafsi yake. Wa adamu dhabtihi liinfialatihi, na asiweze kujimiliki ile katika kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Taharubuhu min almasuliya, inasababisha pia mtoto huyu kuyakimbia masulia, kukimbia kufanya kazi, kukimbia kujitegemea. Kwa sababu gani? Kila kitu ametegemea kutoka kwa baba na mama. Ndugu zangu, familia ya tano ni al-usratu ad-demokratiya, wa hiya allati tawaffara ila at-tifl al-hadh al-wafir fi at-takayuf al-ijtimai wa tahayyu lahu al-furs al-muwatiya litakwini al-adat al-ijtimaiya wal-infialiya allati yatakayafu biha fi hayatihi. Ndugu zangu, familia ya demokratia ni familia ambayo mtoto anakuwa yupo huru. Allahu akbar. Alhurriyatu tifl. Binti ametoka nyumbani kwao kuanzia asubuhi, anarudi usiku, haulizwi na mama wala na baba unatoka wapi. Binti atakachofanya, atakavyovaa, anaachwa hivyo hivyo, haulizwi. Al-usratu demokratiya, hurriyatu tifl. Hii ni familia ambayo inampa uhuru mtoto, atakachofanya haulizwi, hafunzwi, anajiamulia yeye mwenyewe. Inafikia stage mtoto mpaka anawazungumzisha wazazi wake vile anavyotaka, anawatolea maneno mabaya, yatakallam kalaman au aya kalam, anaongea maneno yoyote yale ambayo anayataka kwa wazazi wake, anaongea maneno yoyote ambayo anayataka kwa wazazi wake. Ndugu zangu, uhuru kwa mtoto sio mzuri. Uhuru kwa mtoto unatakiwa uwepo, lakini uwe na mipaka. Asiachiwe mtoto moja kwa moja. Mtoto akiwa na miaka 7 mfundisheni. Akiwa na miaka 7 mtoto mfundisheni, mfunzeni. Mtoto akiwa na miaka 7 rafikuhu, msindikize sehemu anapoenda, jitengeni naye. Kuna wakati baadhi ya familia inamlea mtoto, inalala naye chumba kimoja, baba na mama, mpaka anafikisha miaka 15, mpaka anafikisha miaka kadhaa, miaka mingi, jitu jikubwa jizima kabisa, bado linalala na baba na mama. Ijtanibuhum fi madaji'ikum, watengeni wakifikia mahala watoto watengeni katika vitanda vyenu, msilale nao chumba kimoja. Mnawaathiri watoto, wanajifunza vitu vingine ambavyo hawastahiki kujifunza. Kwa hivyo ndugu zangu, hurriyatu tifl kuna mipaka. Muulize mwanangu, unatoka wapi? Mbona saa hizi?
Kwa nini hujafanya homework? Kwa nini hujafanya hili? Kwa nini hujajisomea? Muulize mtoto, usimwache huru tu kwa kila kitu. Ndugu zangu, hizi ndio familia ambazo zipo katika jamii yetu. Lakini familia nzuri ambayo inatakiwa tuichukue ni usratul qabila, familia ambayo ina upole kwa mtoto, lakini upole wa saizi usizidi. Ina upendo kwa mtoto, lakini upendo wa saizi usizidi. Inamfundisha mtoto, inamlea mtoto vizuri. Na familia hii ni familia ambayo imetoa watu wengi wazuri, wake wema, mabinti wazuri, wafanyakazi wazuri na waaminifu. Walhamdulillahi rabbil alamin.